Shalom. Nikukaribisha tena. Karibu tuendelee kujifunza. Kuna mtu mmoja amekuwa mkweli, muwazi, ameamua kuniuliza swali akasema, labda Pastor Joe, unachokiongea ninakuelewa, lakini labda huo ni mtazamo wako peke yako. Hasa aligusia sana juu ya swala la kuzaliwa kwa maji ni kubatizwa, kuzaliwa kwa roho ni unapobatizwa ndipo unapokuwa umezaliwa kwa roho. Labda tu nikupe angalizo fulani. Kumbuka mdahalo uliokuwa unaendelea katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 ule mstari wa kwanza na kuendelea, ulikuwa baina ya Yesu na Nikodemo, mtawala wa Wayahudi, Farisayo. Farisayo alikuwa anajulikana kwa kujifunza vile vitabu vitano vya Musa, Torati. Kwa hiyo na alikuwa anafundisha Torati. Eti nikuulize tu na wewe unayenitazama, msikilizaji wangu, uwe mkweli. Wewe unavyoona, unaonaje kwamba Yesu na Nikodemo, Nikodemo ameenda usiku, ameenda kukaa pale, wanaongea na Yesu, sijui alikuwa amekaa wapi, halafu wakaanza kupiga story za kubatizana. Walikuwa wanaongelea kubatizana kweli kabisa? Unasoma, unaweza kuwa umefundishwa hivyo, lakini hizo ni theolojia ambazo watu wanazitengeneza kwa ajili ya kuboresha na kutunza madhehebu yao. Lakini ukienda kwenye maandiko, ukweli ni kwamba Yesu na Nikodemo walikuwa wanazungumza juu ya vitu viwili tu. Mmoja alikuwa anazungumzia habari za ufalme wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Mwingine alikuwa anatetea hoja zake za Torati. Nafikiri utakuwa umenielewa mpaka hapo. Sasa tuje kwenye swala zima la kuzaliwa kwa jinsi ya Roho. Kuzaliwa kwa jinsi ya Roho sio kusali sala ya toba. Kusali sala ya toba una express your shortcomings. You are expressing your downfall. You are expressing the shortage of the glory of God in your life. Una express wewe ni mwenye dhambi. Unasali sala ya toba kwa sababu unajitambulisha wazi ya kwamba umetenda dhambi. Hakuna kitu kinachokuzaa kwa jinsi ya Roho kwenye kusali sala ya toba. Kinachokuzaa kwa jinsi ya Roho ni kila alichokisema Yesu kwenye Mathayo sura ile ya 28. Akasema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kuwafanya wanafunzi, kuwafundisha, ndicho kinachomfanya mtu azaliwe kwa Roho. Sasa umefundishwa mafundisho yapi ndiyo yanaweza kutuambia kwamba umezaliwa kwa Roho au umezaliwa kwa kitu kingine? Sasa turudi sasa katika ule mjadala mzima wa kwamba neema ya Mungu ni sheria ya uzima wa roho ni sheria ya uzima wa roho ulio katika Kristo Yesu kama inavyosema kwenye Warumi ile sura ya 8. Ukristo unapoteza maana yake unapokuwa ni kama a tool au njia ya kufundishia mapokeo ya Torati au mapokeo ya kimaadili tulionayo katika jamii zetu. Kwa mfano, kabila moja lina maadili mazuri, kabila lingine lina maadili mabaya, kabila moja lina maadili ya kukeketa wanawake, kabila lingine lina maadili mazuri ya kutahiri wanaume. Kwa hiyo ukisoma kwenye Torati utakuta kabila linalotahiri maadili yake yanaendana kabisa na maadili ya kibibilia, lakini kabila lisilotahiri linaenda kinyume. Kwa hiyo Ukristo sio maboresho ya mila na desturi zetu. Ukristo sio maboresho ya maadili. Ukristo ni mchakato mzima wa kumfanya mtu azaliwe kwa jinsi ya Roho ili aweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ndio walichokuwa anazungumza Nikodemo na Yesu. Lakini Nikodemo alikuwa ana ufahamu wa kimapokeo ya Torati ya Musa. Kwa hiyo alikuwa anafundisha watu, lakini mafundisho ya Torati yalikuwa na kikomo chake. Yesu ndio maana alimwambia wazi, usipozaliwa kwa jinsi ya Roho huwezi kuingia. Kwanza huwezi kuona ufalme wa Mungu, pili huwezi kuingia ufalme wa Mungu.
Na hicho ndicho kilikuwa fundisho kubwa la Yesu. Fundisho la Yesu ni kwamba mtu azaliwe kwa Roho aingie katika ufalme wa Mungu. Kuzaliwa kwa Roho sasa ni nini? Kuzaliwa kwa Roho maana yake Roho ya Kristo Yesu iingie ndani yako. Roho ya Mungu inaingiaje ndani ya mtu? Hii ndio swali ambalo nataka kwenye kipindi chetu kijacho tulijibu vizuri. Roho ya Mungu inaingiaje ndani ya mtu? Je, inaingia kwa sababu kabatizwa? Hapana. Roho ya Mungu inaingiaje ndani ya mtu? Hili swali nataka tuanze nalo kwenye kipindi chetu kinachofuata. Ninakupenda kwa sababu ya muda wetu, ni kuage kwa siku ya leo. Baki nalo swali, endelea kulitafakari, soma Biblia yako, kuwa mtu mwadilifu, kuwa mtu ambaye uko tayari kujifunza, kuwa na mitazamo tofauti hata kama inaangusha mafundisho uliyoyazoea kwenye ufahamu wako. Jitahidi kukubali kujifunza. Ninakupenda hadi wakati mwingine. Mungu akubariki. Kwa heri.